Yes, hello Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, na leo kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Tuna battle kuhusiana na nini chanzo cha usaliti kati ya mwanamke na mwanaume. Nani ambao ndio wanasababisha sana haya mambo ya usaliti au michepuko kwenye mahusiano mengi? Embu niambie ni nini chanzo kikubwa ambacho kinasababisha kati ya mwanamke na mwanaume kwa mtazamo wako wewe, na mimi baadaye nitaweka mtazamo wangu, lakini naomba komenti yako hapo chini. Natamani kuona comment za wadada sana, kwa sababu leo nitatetea upande wa wanaume, kwa sababu nina imani kabisa mwanaume ni kundi la ombaomba tu ambaye amebeba mamlaka ya mahusiano kuruhusu nani aingie na nani asiingie ni mwanamke. Kwa hiyo leo nitaongelea upande wa mwanamke ndio chanzo kikubwa sana ambacho kinasababisha mahusiano mengi sana kuumia. Kila unapoona mwanamke amechepuka, mwanamke mwenzake ndio kasababisha ili yule mwanaume achepuke. Laiti kama huyo mwanamke angemkatalia anayemtongoza sasa hivi, na imani kabisa kungekuwa hakuna michepuko. Kwa hiyo Mungu aliwapa mamlaka makubwa sana wanawake, akawapa mlango pamoja na funguo za mahusiano, wakazishika wao, na wao ndio wakawa na mamlaka nani wa kuingia ndani na nani asiingie. Kiukweli mwanaume sio mbaya, ila ubaya wameubeba wanawake wenyewe. Nisikufiche dada yangu ambaye unapanga kumkubali huyo kaka ambaye ni nadhifu anakuja na gari yake, amini kwamba huyo ana mtu wake. Ukimkubali unamuumiza mwanamke mwenzio ambaye yuko nyumbani. Kwa hiyo wewe unaonaje hapo, chanzo cha usaliti ni mwanaume au chanzo cha usaliti ni mwanamke mwenyewe? Lakini mimi nabaki kwenye msimamo wangu kwamba chanzo cha usaliti ni mwanamke mwenyewe. Laiti kama wanawake wakijitambua na wakaamua kufanya mgomo, na imani kabisa wanaume wengi watarudi njia kuu, kwa sababu akitoka akinyimwa nafasi atarudi tu njia kuu na atatulia, na imani hiyo kabisa. Asanteni sana. Hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, na hii ni business battle, battle fulani la uhakika. Mpaka wakati mwingine tena, chao.